Ile Dar es Salaam tulioizoea kwamba ni Dar ya Makonda, sasa Chama cha Mapinduzi CCM waipokonya. CCM haitaki kusikia Dar ya Makonda. Mtazamaji wa Limo Media, kazi yangu mimi ni kukuletea wewe habari zote nzuri na kwa wakati sahihi. Sasa ili habari zetu zote zinakufikia kwenye kompyuta yako, simu au chombo chako chochote unachotumia, ni kusihi wewe ambaye bado huja subscribe, subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii, subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Unajua, kiukweli jiji la Dar es Salaam tulilizoea kama jiji la Makonda na limekuwa jiji la Makonda baada ya hata yeye mwenyewe mkuu wa mkoa kuwa analiita hivyo. Alipochaguliwa kuwa mkuu wa mkoa hapo nyuma, kwenye hotuba zake tuliwahi mwenyewe, labda akiwa anaonya kitu fulani kufanyika Dar es Salaam, anaweza sema, kwenye jiji langu sitaruhusu hali hiyo iendelee. Hivyo wanaofanya hayo natoa maagizo waache mara moja. Dar es Salaam ya Makonda ni Dar es Salaam tofauti na walioizoea. Tunataka daa mpya. Huu ni baadhi ya mfano wa kauli ambayo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alishawahi iongea, na kauli hizo ndizo zilizotengeneza Dar ya Makonda. Pia swala hili sio Dar peke yake, ingawa Dar ndio iliyozoeleka sana. Kuna baadhi ya mikoa mingine limekuwa likitumika jina la mkuu wa mkoa kama mmiliki wa mkoa husika, kwa mfano Arusha ya Gambo na kadhalika. Tukija hapa, Chama cha Mapinduzi ndio chama ambacho sera yake ndio inayoongoza serikali ya Tanzania kuanzia enzi ya Mwalimu mpaka sasa, kuanzia awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na sasa awamu ya tano. Chama cha Mapinduzi ndicho kilichomtoa rais, makamu, waziri na asilimia kubwa ya watendaji wa serikali ya Tanzania hivi sasa. Na kama tunavyojua, rais akimteua mkuu wa mkoa huwa anampa katiba ya Chama cha Mapinduzi na kumtaka afuate sera za chama kama ilivyo kawaida. Na kwenye chama kuna viongozi wakuu kama mwenyekiti wa chama, katibu na kadhalika, huku mwenyekiti wa chama cha CCM akiwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Katibu mkuu sasa hivi ni ndugu Bashiru Ali. Kama tunavyojua, katibu mkuu ni mtendaji mkuu wa sehemu husika. Hivyo Bashiru ni mtendaji mkuu wa CCM na akiongea ameongea kwa niaba ya CCM. Hivi majuzi katibu mkuu wa CCM alimlipukia Makonda kwa kusema Dar siyo ya Makonda bali iko chini ya Makonda tu. Bashiru alisema hakuna Dar es Salaam ya Makonda, ni Dar es Salaam chini ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Makonda. Kuna wakati namsikia anasema wananchi wangu, nani kamwambia anao wananchi wake? Hakuna kiongozi anamiliki wananchi, ni wananchi wenzangu. Hayo yalisemwa na mtendaji mkuu wa CCM Taifa, na maanisha katibu mkuu wa CCM. Ikiwa tunaamini ni kwa niaba ya CCM, Dr. Bashiru Ali. Upande mwingine hatujui RC wa Dar es Salaam atakuwa amejisikiaje baada ya kauli hii ya CCM, ila wengi wanaamini atakuwa amejisikia vibaya kiasi fulani. Anyway, mtazamaji wa Limo Media, una lipi la kuchangia kuhusu hili? Utaniachia comment yako hapo chini na mimi nitaisoma. Usisahau kulike na kusubscribe. Naitwa Princess Kiuli 17 na nikukumbushe tena, hii ni Limo Media.